Rapper COUNTRYBOY Gaddafi amepata wasaa kuzungumza na kufunguka the way ambavyo alitumia muda wake na jitihada za kuweza kumshirikisha Jay Moe Famous katika ngoma yake mpya ambayo inaitwa Way Back. Hii hapa ni ngoma ambayo imetoka siku za hivi karibuni na ni miongoni mwa ngoma ambazo kwa mwaka 2024 ni miongoni mwa zile ngoma ambazo zimezingatia sana ubunifu. Kuanzia idea, lakini pia uandishi mle ndani, masimulizi na uwasilishaji, lakini pia video ambayo imetumiwa, la namna ambavyo imekuwa ni, yani tuseme kwamba video the way ambavyo imeandaliwa mpaka kuja kuipata ile pale picha halisi ya kideo cha Way Back, kwa namna moja ama nyingine ni ubunifu tu ndio kitu ambacho kimehusika kwa kiasi kikubwa sana. So COUNTRYBOY amepata wasaa kufunguka na kusema kwamba haikuwa ngumu sana kumpata Jay Moe, lakini kuna process ambazo alizifuata, lakini pia ushauri ambao alipewa na watu wake wa karibu katika sanaa yake ya muziki, ndio kitu pekee ambacho kilifanikisha pia yeye kupata idea ya kumshirikisha katika ngoma hiyo hapo. Lakini pia COUNTRYBOY ameongeza kwa kusema kwamba hajajutia uamuzi wake wa kumshirikisha Jay Moe kwa sababu huyo hapa legend ni mnoma kabisa yani when it comes kwenye swala zima la kuandika mashairi na kurap. Kuna mmoja mwingine Jay Moe ni fundi sana. Na unaweza ukathibitisha hilo katika ngoma hiyo hiyo ambayo wameimba na COUNTRYBOY Gaddafi. Msikilize hapo COUNTRYBOY akifunguka katika kipindi cha Double XL siku ya jana, na hicho ndicho ambacho kilitokea. Msikilize mwanzo mpaka mwisho, alafu uje tuandikie maoni yako kwenye comments.
Process ya kumpata Jay Moe, kupiga naye dude, afu mkatoka ukamtafuta tena ukapiga naye video, kwa sababu na uhakika ile track haijarekodiwa siku hiyo hiyo na chupa siku hiyo hiyo.
Yeah. Kwanza ile nyimbo mimi nilifanya like 2 years ago.
2 years ago.
Yes, it was only myself, like nilifanya tu verse.
Okay.
Nikamwambia Ami, da, hii ngoma ni kali sana. Yeah, nikamwambia hii beat kali sana, yani nataka nifanye kitu kikubwa. Nikafanya verse na chorus, then nikawa nimeiacha, nikawa nasema nataka nifanye na mtu ambaye yani ata match, yani mimi nikifanya collab zangu nahakikisha kabisa like hata mtu akisikia anasema yes, this is it. Ndio maana kuna muda mwingine naweza nikaamua nikaimba mwenyewe tu vake, it's okay, na haribu biashara ya Dayo, na sasa Dayo tulia, unakuwa unanichelewesha, you understand? Kwa hiyo yes, kwa hiyo mwisho wa siku napenda kufanya kitu bora.
Una shughuli naye.
So nika nishapata wazo because mimi ni shabiki sana wa Ngwea. Mimi role model wangu ni Ngwea, like kwenye midondoko, yani uandishi wake, story zake, like unamuelewa kwanza baya kwanza hadi ya mwisho, yani hataki ma punchline.
I feel that.
Ngwea he was anakupa picha, yani unamuona like okay, kumbe hapa ndo anaingia Masaki huyu, sasa namuona, you understand?
Wewe.
Yeah.
Nikasema like why not, kama mimi pia I can feel like Ngwea JR, basi kwa nini simpate Jay Moe hapa, umeelewa bwana?
Wewe.
Ah,
Yes, nitengeneze hiyo history ambayo nilikuwa naiona kila siku kwao. Duo yao ilikuwa ni one of the best duos ever, like kwenye game yetu ya Bongo Flava.
true.
Kwa hiyo nitaka nitimize hiyo ndoto na nikawa nimewambia timu yangu kina Drew, Sheshe, Ami, wao ndo wakani surprise sasa mimi, you understand? Baada ya kukubaliana vile, mimi nikawa sijamcheki Jay Moe. Niko na dude nilikuwa nimefanya lingine na Jay Moe, umeelewa bwana? Ehe, sasa nikawa wakaniambia mcheki, kumbe wao walikuwa washaingiza hadi verse tayari, Does Knowledge ashaenda akasha record na Jay Moe wenyewe.
Ah,
Kwa hiyo akaniambia, oh, mtumie sasa nyimbo. Wewe ongea naye. Nikamcheck, bro, nyimbo yangu hii hapa bwana, nataka tufanye. I think this is one of the best song ambayo itakufit wewe pia.
yeah.
Sababu tu umekaa muda mrefu hujatoa ngoma, kwa hiyo I need to be very sure hii ngoma ikitoka kweli sio tu kwa sababu ni brother anahitajika tu aje kuchana, lazima iwe kubwa, umeelewa?
Sure.
Kwa hiyo nilipomtumia akaisikiliza tena akaniambia, ah, kali, na akaniforwardia hapo hapo, hebu sikiliza na hii hapa kwangu, ndo akawa ameniforwardia sasa yenye verse yake already, you understand?
Yeah. Ah,
Yeah, it was a big surprise actually.
nice.
Yeah, nikafurahi sana and it was like, na nilipomsikiliza nikasema yes, yani huyu it was the right choice because yani huyu mzee ni Mnyamwezi na anajua kile ambacho kinatakiwa kifanyike katika hii engo ya muziki kila siku.
Ameua sana mule.
Hii ni moja kati ya story ambayo imetembea sana siku ya leo, nikaona sio kesi nikusogezee kupitia VOTENT ya VOT Media uweze kumsikia COUNTRYBOY akizungumza namna ambavyo alimpata Jay Moe, lakini pia namna ambavyo alifanya naye kazi, na kazi imetoka imekuwa nzuri kweli kweli. Umemwelewa vipi COUNTRYBOY? Lakini pia niambie katika ngoma hiyo hapo ya Way Back, Kwako wewe umeipenda verse ya nani? Je, COUNTRYBOY au Jay Moe? Niandikie hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasta. Asante nyingi pia ziende kwa Sabrina Fashion ambao wanapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town. Hawapo wanatupa nguvu ya kusogezea updates pamoja na taarifa mbalimbali kutoka VOT Media. Bye bye.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.